Utajua mahali utaenda. Mimi si, nitalipa hiyo pesa lakini utajua mahali
Ni aibu sana hata wazazi wakisikia.
Hii maneno ikifikia wazazi hatutakuwa mahali pazuri.
utaenda. Kama mume wako amekukataa, hata mimi sikutaki.
Sijui nitafanya nini. Sijui niame niende wapi.
Mi huwezi niletea hii aibu zote. Huwezi niletea hizi aibu zote. Hebu amka. Mimi sikusamehei.
You are not going back in that house.
Sikusamehei.
You can't fight it forever.
Niliamua kwa punish kwa hiyo njia.
Sawa?
Stella, niachilie. Hapana, ashakataa. Ashakataa, nataka pesa yake.
Stella, acha ujinga hapo.
Kwa nini ulikuwa unfaithful kwake?
It's one week.
Lewis, hii pesa sasa tutaipata aje?
Kwa nini?
Sikutaka kwangu.
Na kama haitatosha after kuuza
Ulitaka. Ulitaka.
Unatumia
nyumba.
Watu wengi huachwa hata na miaka 10.
kulia wewe. Wewe. Hiyo nguvu unatumia kulia
Mbona hukuvumilia?
Sasa tukiongea na wazazi sasa labda wauze kila kitu yenye iko kwa
mngekuwa mnatumia kutafuta daktari.
Ah.
nyumba ama auze ile gari yake ndio tulipe hiyo pesa yako.
Babako alishaenda, alienda miaka ngapi? 15 years. Na ulishaona mwanaume kwa boma yangu? Ulishaona mwanaume kwa boma yangu? Na kwa nini wewe ungevumilia?
I think this one should be over for now.
Kwa nini uko patient?
Daktari, I think
Changanya.
Hapana.
mimi sina time ingine hapa, tumeshasikilizana, it's going to stay like that.
Umenikasirisha.
And if they don't adhere to my conditions, I will do something even more worse than this one.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
We daktari, unaniharibia msichana.
So guys, I think sister ya huyu jamaa anaitwa Lewis ambaye ni mla hela za watu na kuchukua wanawake za watu amefika, sababu nilikuwa nimepin location na amenipigia simu akasema kwamba amefika hapa kwenye lango. Nataka nifike pale nijue mambo inakuaje. Hello, ni wewe?
Hello. Eh, ni mimi.
Sasa?
Poa sana.
Unaitwa aje?
Naitwa Grace. Eh, asante sana.
Grace, karibu nyumbani. Ndugu yako ndo amenipa namba, si ulisikia akikuongelesha akikwambia uharakishe kidogo?
Eh, nimesikia.
Sasa wewe unaona mambo inakuaje? Unajua kitu kinaendelea? Alikwambia?
Hajaniambia kitu yoyote. Eh, sijajua kitu.
Na ni kama unampenda sababu umeharakisha kuja.
Eh, lazima nimpende juu ni ndugu yangu na tunapendana sana, hivyo ndio tumelelewa.
Okay.
Eh.
Nice, ni vizuri. Alright. So, hakuna shida tu.
Kwani kuna shida?
Ila unajua mambo kwa hii dunia kuna mambo mingi. So, yeye ndo alinipa namba yako, akaniambia nikupigie, uzungumze kidogo.
Sawa.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Usitoe viatu, ingia tu.
Sawa.
Aya.
Nimeshukuru.
Okay.
Is this our sister?
Ndio huyu dadake.
Hello, madam.
Yes.
Umefika?
Eh, nimefika.
You are Lewis' sister.
Yes.
Have a seat. Now see your brother. What he has done.
Nini inaendelea hapa? Leo.
Hii ni mic, eh? Si kitu kibaya. Nakuwekea tu mic ndio upate sauti yako.
Sis, I'm sorry for disappointing you.
Yes. Nini inaendelea?
What?
Mimi nime
Listen first, let me tell you something. Huyu hataki hata kuambia ukweli. I am Mr. Temba. This was my wife before. Huyu ni mama, huyu anaitwa Stella. That's my sister. I was working in Canada. You see? Mimi nimekuwa nikitumia huyu pesa. Kumbe yeye pesa zangu badala hata mimi hadi mama yangu nyumba yake imeanguka. Huyu anatumia huyu kujibenefit. This is my wife.
Lewis, hiyo ni ukweli?
Yes. I'm sorry, sis.
Aki bro, na vile tumelelewa vizuri, mbona umefanya hivyo? Shida ni gani?
Nilimpenda. Stella.
So unapenda bibi ya mtu. Can you be realistic you?
Nilimpenda sana.
Sasa utapenda aje bibi ya mwingine? Hukujua ni bibi ya wenyewe.
Aliniambia huyu amekaa nje sana miaka mingi. Na yeye anataka mtu.
Na si ungetafuta mtu unajua hana bwana, hana kwake. Mbona sasa unatufanyia hivi? Na unajua vile tumelelewa vizuri.
I'm sorry.
Sasa sorry na umeharibu kwa wenyewe.
Sikuwa najua itatokea hivi. Nijikute enda hata mahali niko hivi.
Na vile umeheshimiwa mpaka huko nyumbani. Kumbe hata pesa yenye umekuwa ukijenga nayo imekuwa ya wenyewe.
Sis, I'm sorry.
Na watu wamekuwa wakisema hata umekuwa wiru.
Tafadhali. Ongea tu nao tafadhali, na kuomba tu ongea tu nao. Tukuwe tuna mazungumzo tuelewane. Hii ni aibu. Hata wazazi wakiona hii ni aibu sana.
You deserve that aibu.
Sister, hey, let me do something.
Eti kwani unasema?
You see the two of these people, they must pay me back my money.
My sister, I'm sorry.
So find a way you can access my money. Huyu mama na mamake pia, they find a way. You help this your brother and huyu asaidie the daughter. I want my money. 5 million in cash. Or the assets that they have used to they acquired using my money are supposed to be brought back to me. That's the only thing I want. Then I leave them.
Lewis.
Or else I will have to make sure that they pay me their lives.
Yes. Yes.
Talk to your brother.
Sis.
Lewis.
Sikuwa najua itatokea hivi ni
Sasa hebu sikia, 5 million tutatoa wapi kama familia? Hiyo ni pesa mingi sana. Umejenga tu nyumba, watu wamekuheshimu huko kijijini. Watu wameanza kusema we ni Illuminati. Kumbe hii pesa yote ilikuwa ya wenyewe. Sasa halafu tufanye nini? Hiyo pesa tutatoa wapi?
Utauza hiyo nyumba.
Eh?
Even after doing all this, madharau ndio analeta.
Tutaongea, tutakaa na wazazi. Tutajua vile tutafanya.
Wazazi wakifikiwa na hii story itakuwa aje?
Nakwambia unikave tu please.
Vile umeheshimiwa.
Tafadhali. Sitaki hii story ijulikane hadi huku nje.
Sasa isipojulikana hiyo pesa tutatoa wapi pesa ya wenyewe?
Nakuomba tu, ongea tu na hao. Nina aibu tayari.
Sasa anataka pesa, hiyo ndio kuongea na yeye, anataka pesa yake, tutatoa wapi?
Nina aibu sana. Hata wazazi wakisikia.
Hii ni aibu gani sasa haki?
Hata wazazi wakisikia.
Wewe ni graduate, wewe uko na pesa, mbona uliamua kufanya hivyo?
Watasikia.
Nilimpenda.
Sasa mapenzi itakuponza, my friend.
Nilimpenda sana. Juu tumefanya mambo mingi mimi na yeye.
Mambo gani?
Mpaka hii ambayo nimepata mkifanya huku.
Sikuwa najua ita happen hivi.
We don't have the whole day here.
Hii sasa ni aibu.
I think tutasikilizana.
I'm sorry, sister. I am sorry. I just beg you, please. Just forgive me for this.
Au usipige magoti, usipige magoti.
Please, sister, please.
Sasa kitu iko hapa ni uamke sasa tuongee. Sasa tujue vile tutalipa pesa ya wenyewe, juu ikifikia hapo hakuna kuongea. Sasa tujipange vile tutapata hiyo pesa.
You are the only sister I trust.
Ulijua mwenye alikuwa analipia huyu school fee? Na mumeona amesoma mpaka amemaliza.
Mimi sija. Haki.
Mlijua ni nani?
Hatukujua.
Haya, na kumbe mnasema kumbe pesa yangu na amejenga nayo, alikuwa anajenga. Did you know that?
Hatukujua sasa ni engineer na tulijua ako na pesa yake.
They were using my money.
Sasa hiyo pesa tulidhania ndio ametumia kujenga.
Before akuwe engineer akiwa shule, who was paying for his school fee?
Our parent.
Hmm?
No. Doctor, tell these people hata huyo ajui.
Mimi nilikwambia.
Hivyo ndio alisema.
Wewe, ambia sister yako kweli.
Alikuwa ananisupport,
Tuonekane
Lewis, ebu
yes.
nimeongea
ongea.
Mke wangu alikuwa ananisupport.
Huyu sasa si mke wako, huyu ni mke wa wenyewe.
Na sasa mimi simtaki pia. Atamchukua aende naye mahali anataka.
Sikuwa ninajua hivi.
But before they go, they love to pay that money. I won't spare their lives.
Sikuwa najua sikuwa
And I'm very serious.
Mbona uliamua kuharibu brother yangu?
najua itatokea hivi tafadhali, jameni.
I am very serious about that. They love to pay me back my money.
Have mercy. Please, Tembo, just have mercy on me.
Niko na transactions. You see me here with phone?
Hapana, mimi sitaki maneno yako.
I have everything here, every evidence zote ambayo nimekuwa nikituma kwa account ya huyu Stella.
Mimi nitauza hiyo shamba, lakini utajua kwenye utaenda.
Mom.
Utajua kwenye utaenda.
Sasa hiyo pesa Lewis.
Mom.
Utajua mahali utaenda.
Sis, ni aibu sana hata wazazi wakisikia.
Mimi nitalipa hiyo pesa, lakini utajua mahali utaenda.
Hii maneno ikifikia wazazi
Ma.
Kama mume wako
hatutakuwa mahali pazuri.
Sijui
amekukataa, hata mimi
Tena.
nitafanya nini. Sijui
sikutaki.
Ma.
Mi huwezi niletea hii aibu zote.
nihame niende wapi.
Ma.
Huwezi niletea hizi aibu zote. Hebu amka. Mimi sikusamehei.
You are not going back in that house.
Sikusamehei.
Urudi kwa you are not going back kwa familia yetu.
Ma.
Hapana. Nitalipa hiyo pesa, lakini nimeuza shamba juu ya matendo yako mabaya.
Wewe ongelesha sister yako bana. Mimi niangalia hapo,
Ma.
Hapana.
Tafadhali nakuomba tu, sis,
niangalia hapo.
Mi sijui mahali utaenda.
tafadhali. Tafadhali, tafadhali,
Sasa hii pesa tutapata aje?
Sijui mahali utaenda.
Ndio mtatoa pesa.
Mbona mlikuwa mnakula pesa ya wenyewe?
my sister.
Now see the
Hapana.
Sasa itabidi ujue hiyo pesa vile tutapata, turudishie mwenyewe pesa yake.
again this one. No, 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 don't touch me. Don't try that.
Tafadhali, tafadhali.
I just need my money.
Unaona vile ako na mahasira juu ya hiyo pesa.
Najua ni uchungu, nina aibu.
Eh, wewe ukitumia pesa ukujua ni ya wenyewe.
No, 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 no.
Sikujua.
Ulikuwa
Don't touch me.
Tulikuwa tumependana.
Itafanyika.
Mom, take your daughter.
sasa
Tulikuwa tumependana.
I don't want anything to do with her.
Sister Tembo, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Don't be sorry to me right now.
Hebu sasa tutafute pesa tujue vile tutalipa pesa ya wenyewe.
I'm going to change my mind.
Hebu kuja.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Mom, stand up.
Ashakukataa.
Amekukataa.
No, don't! Mom, please, please take your daughter.
Ebu amka. Amka.
Endeni na yeye.
Amesha kukataa.
Wacha tulia, tutaongea.
Endeni. Don't touch me. You have messed yourself up.
Ebu rudi na huku. Amka. Amka, twende tupange venye tutalipa pesa ya wenyewe. Can you stand up?
Mom, take your daughter home. Mujipange you see the way you pay me. Sister, right here, you are just like my sister.
Don't touch my brother. Don't touch my brother. Usishike brother yangu.
Mama kwenda.
I don't care where we go. Achana brother yangu. No, don't touch my brother. Don't touch my brother.
Nakuomba, nakuomba.
Don't touch my brother.
Hiyo
Can you be quiet while we're talking?
mimi nakuomba kama sister ya Lewis. Hii maneno yote sijajua, nimekuja kuijulia hapa. Na nakuomba tu tupe nafasi tuone vile tunaweza kulipa hiyo pesa yako.
That's why I talked about 1 week. That's a very long time. 1 week. Now, hapo I'm not going to change my mind about that. No, don't touch me.
Don't touch my brother.
Can you get away from me?
Mlifanya hii makosa yote kwa nini sasa?
Go sit karibu na bwanako.
Sikuwa najua itatokea hivi sis.
Sasa hii kitu imetuletea shida sasa.
I didn't know, I didn't know, I didn't know at all. I didn't know it will happen this way.
This one is over.
No.
Stella, don't touch me. It's over.
Ebu amka Stella.
Take your daughter.
Amka.
And now,
Ebu amka. Amka Stella.
hey, this one is over.
Ashakukataa.
Kila mtu atoke hapa. You go find the way you can pay my money.
Ebu amka twende tukatafute pesa ya wenyewe.
Mama Stella, twendeni tuongelele pale nje kidogo.
Imeisha hivyo.
Lewis,
Amka, amka Stella.
I think we should go.
twendeni tuone vile tutafanya hii maneno.
Amka. Can you stand up? Stand up Stella. Stand up.
So we have agreed 1 week.
Stella, ebu amka.
So the two of you, I think mtaniambia jinsi nitapata pesa yangu. And we can talk about that for another time.
Ebu acha kulia.
Tukiongea tutakupa ripoti.
Si yote ni wewe umejiletea.
Tukiongea tutakupea ripoti.
Kwa nini ulijiletea?
No, we are going to say it right now. Leave those people here. You and you. Sister, let's talk with them outside.
Ketini hapo. Acha kulilia machozi ya mama hapa. Keti chini.
Vuka hapo.
Mama Stella, hii maneno umeisikia aje?
Hii maneno ni ngumu. Mimi hata siamini.
Lewis, hebu amka tuongee sasa tujue, tuelewane.
Siamini. Umenikasirisha. Hebu niache, niko na hasira.
Nina aibu, nina aibu.
Hey, I've called the
Sahi
Niko na hasira.
two of you.
sasa hakuna aibu. Sahi ni kujua mahali.
No, don't touch me.
Niko uchi, nina aibu.
Sahi sasa ni kujua mahali tutapata pesa ya wenyewe.
Niko uchi, nina aibu mbele yenu.
Sasa surely ashakataa, anataka pesa yake. Sasa nimwambie nini?
Nina aibu sana.
Nimwambie nini? Wewe ndio umeleta hizi aibu zote.
They don't want to get.
Sasa aje?
Nasikia uchungu.
Aje?
Okay, hey, can you just keep quiet for a moment? Hata hakuna haja ya kuongea nje. The two of you, mniambie the way I'm going to get money, you and you, you support these your people. Hata sijui the way I call them. Because right now they are strangers to me. Sister, come. I want to agree. Doctor, I think you should be here when you
Lewis,
Yes.
should be like a witness.
hii pesa tutafanya aje?
Tutajua venye
My son, tunaweza ongea,
Sasa itabidi uuze hiyo nyumba yako ndio tupate hiyo pesa ya wenyewe.
ndio.
Utakubali?
tusikizane venye utapata pesa yako.
Tutafuta mtu sister.
Tuongee kama familia. Watu hukosana.
Tumeshakosana tayari.
Boma mingi hukosana.
Tell me first, how am I going to get my money? Within 1 week, I want it in my account.
Najua unataka na pia unanielewa kama mzazi. Ugumu nimekuwa nikipitia. Stella mwenyewe hata hajakuwa akinipea hata pesa ya kunisaidia. Sasa hata sijuagi mambo anafanya huko Nairobi. Sasa ona hizi aibu zote. So tunaweza elewana, pesa zako utazipata. Juu kuna shamba nilikuwa nimenunua 10 acres.
Ma'am,
Naweza uza that 1 acre.
I don't need more stories, ma'am, please. For the respect that I'm giving you, I don't need more stories.
Utanielewa kama mzazi. Utanielewa kama mzazi.
Just tell me, how am I going to get back my money and by when?
Utapata pesa yako.
Because me, the 1 week that I said I've just started right now. Within 1 week, I want my money.
One week si enough.
So the only thing that you are going to tell me is that pesa yako utapata kwa jinsi kama hii, ama nipe account number ama nini ambayo utakuwa nakuwekea pesa yako.
Ndio hiyo sasa.
What about you?
Lewis brother ameamua itabidi tuuze hiyo nyumba tupate pesa yako.
Get that money within one week.
Utatusaidia na akaunti yako, tukishauza tunakutumia pesa.
What about, unajua kuna vitu mingi na vitu mingi wametumia kwa hiyo pesa.
My son, unanielewa kama mzazi.
Kuna biashara zimefunguliwa na hiyo pesa, kuna wewe sema mpaka amefungua sijui poultry farming ama nini, najua iko.
You see, doctor,
So hizo vitu zote si zake, zinafaa zirudi kwa mwenyewe.
the money that I've sent them in total imepita pesa ambayo nataka. The rest ajisaidie nayo. Atasema, hey, but I only need 5 million shillings in my account. That's the only thing I want. Hizo zingine amebaki akifanyia nazo vitu zingine, hizo ni shauri zake.
Ni sawa.
Tafadhali Tembo, tupe nafasi muda tujue.
Nafasi gani wewe?
One week is enough. One week is enough.
I'm a man like you, just understand.
Wewe, unaona hiyo pesa tutaweza kurudisha wakati gani?
No, you have hurt me so much, so badly, bwana.
Eh?
Lewis, mbona uliamua kufanya hii makosa yote?
Tutarudisha kwa wakati nao ugani?
Mbona unaamua kutuaibisha?
Sikuwa najua mapenzi itafikisha hapo.
Sawa.
Sasa unaona mambo yenye umejiletea.
Mwambie ile wakati utapata hiyo pesa.
Ishafanyika.
Unaona aibu yenye umetuletea sasa.
Maji sasa. Unajua inakuwaga ngumu sana.
These are the people who are
Ni ngumu sana.
Hiyo nyumba yako watu wote
big-headed.
Ni ngumu sana kukua unfaithful kwa mwanaume.
wa nyumbani wakiona inauzwa wataanza kusema aje sasa? Wataanza kusema aje?
Ukishamuonyesha we si faithful, anatoka kabisa.
Walisha kuheshimu, ukajenga nyumba mzuri, sasa ndio hiyo nyumba tunataka kuuza.
Umefungua mabiashara ngapi?
Juu ni pesa ya wenyewe. Mbona hii maneno imetufikisha hapa?
Biashara ni gani na gani umefungua? Stella, nakuongelesha.
Lewis.
And the baddest thing is that they were warned.
Najua venye nitafanya.
Na wakaambiwa vizuri, don't do this. Wakakataa.
Hiyo ndio maana nimewatesa.
So, niko na,
Kwa nini hukusikia daktari?
I don't have the whole time here. Sister.
Mama.
Yeah, I think we should, inafaa tu vile wameshasema hivyo.
Nini?
So tumesikilizana aje?
Tupe muda.
Tutamwongelesha wakati tutalipa pesa yake.
I'm going to give you my account number.
Lakini saizi, unaona venye amekasirika?
I'm going to send Mama Stella. And Mama Stella, listen.
Ukishampatia pesa yake ni sawa, tutatafuta njia za kumrudisha.
Just listen to me. Mimi kitu imeniunganisha na msichana wako sasa hivi hakuna. As long as anilipe tu. The only that. Sawa sawa. Even you. Mimi nataka tu pesa yangu niwaachilie. So mtaongea, akiamua kumuoa Stella, mimi sasa sina shida. So when are you going to pay that money?
Stella, imagine iwezi.
Tupe time kidogo. Hiyo
Yeah, time ni hiyo one week.
nyumba ikishabaiwa tunalipa pesa.
Haezi, haezi, amekataa. Hasira
Mama,
Tafadhali.
zimempanda.
I don't think tuko na time ya kungoja sana. Juu tulikuwa tumeelewana na one week. And my brother, mambo na account toka huko. We need that money in cash. Okay?
Don't you think that there's a lot of insecurity?
In cash. I know why. Sawa?
Okay.
Na najua mbona nimesema hivyo. So walete hizo pesa in cash.
Tempa, ungetupatia wiki moja na nusu, tutakuwa tumepata hiyo pesa.
Unajua kitu kinafanya niharakishe hii mambo, huyu mtu amenidharau, huyu kijana amenidharau sana.
Kama unaweza kubali.
Maana hakuna venye naweza kuambia usifanye hivi na hivi, badala ufuate mambo ambayo nimekuambia, unaenda kufanya mambo yako, kumaanisha umenidharau, si ndio?
Lewis.
Na hata wewe mtoto akikosea huko nyumbani, ukimwambia kitu arudie, utafanyaje? Utamwadhibu, si ndio?
Nitamwadhibu, ni kweli.
So mimi siwezi mwadhibu kwa kiboko. Niliwaambia in case mtafanya kile kitu ambacho nimekataza, yatakayowakuta hamtaamini. Akaniambia aje, huwezi nizuia kufanya kitu nataka. Unaona?
Lewis uliongea hivyo vibaya.
Niliwaambia msinijaribu.
Lewis.
Akaniambia hakuna kitu utanifanya.
Ndio. Ndio niliongea.
Hey, you are making for
Unasikia?
Stella, Stella, hebu nyamaza.
us noise, you, Stella, you. Can you be quiet?
Stella, wacha kelele hapa.
Saizi niko na stress.
So mama, ukiona nasema one week is just part of punishment. Nataka ujisukume.
No, one week is a lot of time. One week is 7 days. How long is it going to take you to find that money?
Wang'ang'ane. Sijawapanish hata venye inafaa kuanza.
Itachukua muda gani? I know.
Tafadhalini
It's one week.
Hakuna cha tafadhali hata hapo sioni.
kitu ikishatendeka imetendeka.
Okay, imefanyika.
Hey, Mama Stella, it's one week.
Na hiyo pesa tunalipa.
Lakini
Lakini mtupe muda kidogo.
nimekuambia hii ni baadhi ya adhabu
One week is enough. One week is 7 days.
Stella.
ambayo nimeamua kuwapa.
Whatever amount you can't find within one week, you can't find it forever.
We.
Niliamua kuwa punish kwa hiyo njia.
Sawa?
Stella, niachilie. Hapana, ashakataa.
Stella, acha ujinga hapo.
Ashakataa, nataka pesa yake. Kwa nini ulikuwa unfaithful kwake?
It's one week.
Lewis, hii pesa sasa tutaipata aje?
Kwa nini?
Sikutaka kwangu.
Na kama
Ulitaka.
Hapana.
haitatosha after
Hiyo nguvu unatumia
Ulitaka.
kuuza nyumba.
kulia, wewe.
Watu wengi huachwa hata na miaka 10.
Hiyo nguvu unatumia kulia
Mbona hukuvumilia?
Sasa tukiongea na wazazi sasa, labda wauze kila kitu yenye iko kwa
mngekuwa mnatumia kutafuta pesa.
Ah.
nyumba ama auze ile
Mama, nisikie.
Babako alishaenda, alienda miaka ngapi?
gari yake ndio tulipe hiyo pesa yako.
15 years. Na ulishaona mwanaume kwa boma yangu? Ulishaona mwanaume kwa boma yangu? Na kwa nini we ungevumilia?
I think this one should be over for now.
Kwa nini uko patient?
Daktari, I think
Nichanganya.
Hapana.
mimi sina time ingine hapa, nimeshasikilizana hivyo, it's going to stay like that.
Umenikasirisha.
And if they don't adhere to my conditions, I will do something even more worse than this one. Sister,
Lewis, hebu amka, amka.
Hiyo nguvu mngekuwa mnatumia kutafuta pesa.
Sina nguvu ya kuamka.
Temper.
me I'm going to work
Eh.
Sasa hapa hakuna nguvu ya kuamka. Sasa ni kutafuta.
to make your life
Sina nguvu ya
Sasa hapa
better and
kuamka.
ni kutafuta pesa.
unaenda kunicheat na mwanaume ako na
Sina nguvu ya kuamka tafadhali,
Sasa
ngozi kama ya crocodile.
ninasikia aibu.
utafanya wazazi wetu wauze kila kitu yenye wako nayo juu ya kuharibu pesa.
Hebu amka twende tukatafute tukafikirie venye tutafanya tupeane pesa ya wenyewe.
Temba, umeenda?
Lakini umeniaibisha kutosha.
Nakuja sasa hivi, acha nikupush kidogo. Nakuja sasa hivi tu, nakuja sasa hivi.
Hiyo nguvu unatumia kulia hata haisaidii.
Nakuja sasa hivi, sasa hivi. Wah, director njoo. Inafunguliwa kwenda nje jamani. Tempa.
Yes.
Wah, naona mnaondoka.
Yeah, me I just have to do, I have other businesses to do.
Acha niwafikishe pale kwenye gate. Okay.
Yeah. So
Hey, pole sana bana, lakini pesa yako na niko na imani kwamba lazima irudi.
they have to pay. Atalipa.
Simesikia umesema mashamba lazima watauza.
Watauza wanirudishie pesa yangu. Sababu
Wewe fika poa. Wacha ning'ang'ane nione vile doctor anamaliza mambo yake, yeye atakupigia simu mzungumze baadaye, sivyo?
Sawa sawa.
Shukran.
So I think everything is in the safest hands.
Yeah.
Okay, thank you.
Sawa. Guys. Never ever joke with one and only Dr. Mrunga, sababu hapa sijui itakuwaje. Wacha niende nione vile kutakuwa, alafu mimi nitawaletea video mtazame. Njoo director.